Hakuna siri tena. Hatimaye siri juu ya ujauzito wa Paula imewekwa hadharani, na nikujuze tu kwamba bana, binti yetu ni mjamzito. Ilikuwaje? Imekaje? Wapi ambapo hizi taarifa zimetokea? Marioo kazungumza nini kuhusiana na huu ujauzito? Hii inaitwa Hot Chamber, yani hot hot. Mimi naitwa Samba Binam Bananga bana. Leo ni siku ambayo nafikiri sio mbaya. Unajua mwezi wa 7 Paula aliahidi kwamba yeye na Marioo wanakwenda kufunga ndoa. Kama unakumbuka vizuri Ubongo wako si umekaa poa sana uburangata unafanya kazi. Mwezi wa 7 Paula aliahidi kwamba yeye na Marioo wanakwenda kufunga ndoa na kila kitu kinakwenda kumalizika hapo, au vipi? Lakini pia nikakurudisha kidogo kwenye kauli ya bwana P-Funk Majani kama baba yake na Paula aliyesema kwamba hayupo tayari kuona mwanae anaolewa kwa age ambayo yupo nayo. Yeye alisema anaamini Paula bado hajamaliza vitu vingi sana, so kwenye ndoa ni kama kumtumbukiza kwenye miba tu hivi mtoto alafu aanze kulia huko na nini, alafu vijana wenyewe ndo hao bwana. Ukimtazama Marioo ndio kwanza anazidi kuwa hot kila siku. Sasa unawezaje kuolewa sasa hivi bana? So hiyo kitu pia aliahidi Paula kwamba mwezi wa 7 tena. Nimegundua kitu pia, hii ni kauli ambayo maybe niache kwa wasanii wote kwamba huu mwezi wa 7 ni saba sababisha. Sasa kama upo na mtoto mzuri, nimeona pia Esma juzi kashare story yake kuhusiana na ujauzito wake, vitu vinaenda hivyo bana. Basi ni kujuze tu ewe mwanadamu, ewe mwana Hot Chamber, tayari bana Paula tunaambiwa ni mjamzito. Unajua kwenye maisha bana, kuna watu ambao friji hazigandishi kabisa, yani kifua hakuna. Ni watoto wa kiume lakini kifua kukaa na siri imekuwa ngumu sana. Ni kama kile ambacho kinaendelea kwa Wema Sepetu mara kadhaa. Pia hata madam nimeona dada wa taifa Mange akimwambia pia Wema kwamba ajitahidi kuwa mtu asili. Unakuta time tu bwana Whozu anaweka mambo hadharani kwamba Wema ni mjamzito, so hivyo inakuwa haipendezi. Sasa kwa upande wa Paula aliyetoa his code ni DC wa Instagram, mheshimiwa mwenyewe huyu ni Mwijaku. Kumradhi pia sauti yangu leo haiko poa sana, kuna vitu haviendi sawa kabisa, lakini naamini tunasikilizana vizuri kabisa bana, hivyo tu tusameheane, lakini naamini tunasikilizana vizuri. So bana, DC wa Instagram bwana Mwijaku ameliweka sawa hili jana. Kwa bahati nzuri, wakati Mwijaku anatoa hizi kodi alikuwepo yeye Paula pamoja na bwana Marioo, kwa maana ni wao kama wangetaka kukataa sawa, lakini Mwijaku alisema tayari Paula ni mjamzito na ana kichanga, kitu ambacho Paula hakubisha, na hii ilikuwa ni mbele ya media kabisa. Baada ya Mwijaku kusema pole, anampa pole Paula kwa kuwa kichanga kidogo kama kinaleta shida, lakini pia Paula alikuwa akitumia ndimu nyingi sana, so Mwijaku akasema bana tayari. Na kubwa zaidi, taarifa ambayo ameitoa Mwijaku ni kwamba hawa jamaa wanategemea kupata mapacha maybe ikitokea bahati, so hataki kubishana pia na hili kwa sababu wao wawili walikuwepo. As you know, wasingeweza kusema, lakini Mwijaku amezungumza kuhusiana na wao kupata mapacha. Pia hatuwezi kubisha kwa sababu dunia tuliyopo sasa hivi ni ya ulimwengu wa sayansi na teknolojia, so unaweza kujua pia kwamba kijacho yuko vipi vipi, ni man au ni huyu ni he or she, so inaweza kuwa hivyo. Lakini kwa bahati nzuri kabisa, as I told you, Mwijaku ameliweka wazi hilo hapo, wanaokuja ni twins na kila kitu kinakuja kukaa sawa. Jamaa, unaenjoy kuitazama Hot Chamber ukitokea wapi? Wapi nduru za Marioo? Bana, mwanaitwa apewe pongezi, kazi aliyoifanya si kitoto, kusababisha ujauzito kwa mtoto mzuri kama Paula pia inakaa vizuri sana. Lakini pia hii ni time ambayo nimeona kwenye jumbe watu wengi wanasema hivi, mwanayetu Juma kule unaferi wapi? Huyu ni Jux, sawa, watu wanasema mwanayetu Jux vipi upande wa pili huko, kwa sababu dada yetu mara ya kwanza pia aliferi kwako, lakini alivyoenda nje ya nchi huko though mlitujuza kwamba alisema muda wa kuzaa bado, ila kwa Rotimi muda ukawa tayari. Sasa mwanayetu msababisha hapo kama kina Marioo vile ambavyo wanakuwa wanapambania. Ejama ejama. Nitaendelea kurudia ama kurejea kwenye kauli yangu pia kwamba kaka zetu nyinyi artist, ni kweli mnasababisha ujauzito, mnapambana, lakini tukumbuke pia bana swala la ndoa muhimu.
Kupeana ujauzito kwenye ndoa inakuwa muhimu sana. So hivyo yani, as I told you, pia sauti yangu haiendi sawa leo, lakini nimefikisha kile ambacho au vipi. Nikisema na sign out mida hii hapa, nina dakika 3 tu, nina story moja nzito sana. So stay tuned. Hii hapa inaitwa Hot Chamber. Binamu Bananga.